Sehemu ya 16 ya somo letu. Sehemu ya 16 ya somo. Yaani somo likaisha mtu hajabadilika, lazima jana mtaenda kwa ajili ya somo hili. Kichwa cha somo andika, jifunze kujenga njia za mahusiano na Mungu. Jifunze kujenga njia za mahusiano na Mungu. Ni sehemu ya 16. Jifunze kujenga njia za mawasiliano na Mungu. Njia za mawasiliano na Mungu. Jifunze kujenga njia za mawasiliano na Mungu. Hapo sawa eh? Tunaanza na kile kitabu cha Ayubu, Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapo kujia. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Sasa kabla tujafika kwenye mema, natamani tukae tusalie hapo kwenye kumjua Mungu. Sawa? Moja vitu vya muhimu kwenye kumjua Mungu, kuna vitu tunasema tabia za Mungu. Zipo tabia za miungu na tabia za Mungu. Zipo tabia za miungu na tabia za Mungu. Zipo tabia za miungu na tabia za Mungu. Tabia. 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 Kwa huwezi kumjua Mungu bila kujua tabia za Mungu. Huwezi kumjua Mungu bila kujua tabia za Mungu. Sasa watu wengi wanataka kumjua Mungu lakini hawataki kujua tabia za Mungu. Hawataki kujua tabia za Mungu. Hawataki kujua tabia za Mungu. Kile kitabu cha Amos sura ya 3 mstari wa 3 unasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja? Amos sura ya 3 mstari wa 3. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja? Watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana. Sasa neno kupatana nataka ulitazame kama neno kuelewana. Haleluya. Neno kupatana nataka utumie tafsiri ya neno kuelewana. Kwa kama unatamani kutembea na Mungu, ni lazima uwe makini sana kutafuta tabia za Mungu unapotembea na Mungu. Kwa sababu Biblia inaposema mjue Mungu, kwa sababu swala la kumjua hajasema Mungu atujuze au Mungu atusaidie, amesema mjue. Maana kuna swala binafsi la Mungu, la mtu kwenye swala hilo. Sio kila kitu ambacho unataka kitakuwa kama unavyotaka. No. Na kujua tabia za Mungu inahitaji mkakati wa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji mkakati wa mtu. Unahitaji mipango ya mtu. Unahitaji mpango wa mtu. Si watu wengi wanapanga mipango kwa ajili ya Mungu ili waone namna ya kukaa na Mungu. Si watu wengi wanatengeneza mikakati binafsi ya kutaka kumjua Mungu.
Japokuwa kibiblia, Biblia inajaribu kueleza juu ya tabia za Mungu kwa sehemu. Papo mahali pengine alieleza kwa mafumbo alipokuwa anakutana na Musa kwa mara ya kwanza, alipouliza niwaambie ni nani, akasema niko ambaye niko. Ile sura ya 3 Kutoka. Maanake habadiliki. Unapotaka kutembea na Mungu, hasa kwenye sehemu ya kujenga mahusiano na Mungu, sehemu ya kujenga mahusiano na Mungu, unahitaji kuwa mwangalifu kila tukio linalotokea unapotembea na Mungu, kwa sababu huwezi kujua tabia za Mungu bila kuzingatia anayofanya Mungu. Huwezi kujua tabia za Mungu bila kuzingatia yale mambo ambayo Mungu anafanya mnapotembea pamoja. Kwa unaweza ukajikuta tunapozungumzia masuala ya mahusiano ya namna hii, utabezi kila tukio. Sasa mara nyingi watu ni wasaulifu, tunaelewana? Watu wengi Mungu akifanya jambo anapitiliza, yani analiacha nenda mbele, hataki kuzingatia baadhi ya vitu. Lakini Mungu anapofanya, ukiweza kuzingatia, unaweza kujua au kuanza kutambua tabia za Mungu. Ngoja nikusogeze mbele kidogo. Huko anasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja. Unaelewa? Kutembea pamoja, nimetumia neno kuelewana, eh? Tuko pamoja? Mnaweza mkafanya kazi pamoja na msizungumze, lakini matendo yenu yakaonyesha muelewani. Tunaelewana? Ghafla ndani yenu mnajikuta mko tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mnaweza mkatembea na Mungu. Angalia vizuri kwenye sehemu ya mahusiano. Mnaweza kutembea na Mungu pamoja vizuri kabisa. Na kwa sababu hujazingatia mahusiano ya kile Mungu anafanya, unajikuta ghafla kila unachofanya ni tofauti na kusudi la Mungu analotaka kufanya. Hivi umenielewa nijaribu kusema? Tabia zinapoanza kufanana zinatengeneza ajenda zinazofanana. Tabia zinapoanza kufanana zinatengeneza ajenda zinazofanana. Tabia zinapofanana. Sasa zinafananaje? Tabia za Mungu zinafananaje? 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 Ili zianze kufanana tabia zako, tabia za Mungu na wewe zinategemea namna unavyozichunguza tabia za Mungu. Hivyo umeelewa? Tabia zinaambukiza. Tabia zinaambukiza. Tabia ya Mungu kwa mtu itaingia kwa sababu mtu anafuatilia tabia ya Mungu. Mtu asipofuatilia tabia ya Mungu anabaki na tabia yake. Haleluya. Haleluya. Ili tabia ya Mungu ikae ndani ya mtu, itategemea mtu anafuatilia kiasi gani tabia za Mungu. Inategemea mtu anafuatilia kiasi gani tabia za Mungu. Kama hafuatilii, asitegemee tabia za Mungu zitakaa ndani yake. Unapoenda namna hii, ni mambo ya muhimu sana unapotaka kujenga mahusiano. Watu wawili hawawezi kutembea Pamoja. Na ndio maana ukiangalia moja kitu ambacho nakiona kwenye moyo wako, mara nyingi unapotembea na Mungu utaona mvutano kati ya wewe na Mungu moyoni. Tunaelewana eh? Yaani kule kuna mvutano. Wewe unaenda kushoto, Mungu unaona kabisa Mungu anasema twende huku, lakini moyoni kunasema hapana, mbona hajasema njia hii? Mbona hajasema njia hii? Mbona nataka twende huku? Kule ndani kuna namna ya mvutano unaendelea. Hata tunapofanya baadhi ya mambo ya Mungu hayafanikiwi, yanaonekana hayana utukufu wa Mungu kwa sababu ya mvutano ulioko ndani. Unaweza akafanikiwa kwenye matendo, lakini mvutano ukaondoa utukufu wa kwako kwenye lile jambo. Unaweza ukalifanya jambo la Mungu vizuri, lakini ule mvutano ndani ukasababisha lile jambo lisiwe na utukufu wako kwa Mungu. Umefanya, lakini Mungu anahesabu lile jambo kama hujafanya. Kuna mambo mengine ya Mungu ni ajabu sana. Ukisemaje? So, nataka utii. Kama jambo halina utii analifuta, ajua. Nini? Ajua. Haijalishi umetoa sadaka, ni ajua. Kwa usishangae ukatoa sadaka kama alivyokuambia, lakini utii kule ndani ukapungua, na Mungu akaamua kukuchelewesha baraka kama wewe ulivyoweza kuchelewesha moyo wako kuwa tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanzia hapa kwenye tabia. Tabia. Yohana 1 mstari wa 12, eh? Unasemaje pale? Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 12. Yesu amekuja kutaka tuwe wana. Tuko pamoja? Moja ya kitu ambacho Mungu anatafuta kwa mtu ni wana wa Mungu. Ukienda kwenye damu ya Yesu, unapoenda kusoma kwenye damu ya Yesu inahusu damu ya Yesu, utaona damu ya Yesu inatafuta wana ndani ya watu. Wawe wana wa Mungu, wana wa Mungu. Zipo tabia za kimungu ambazo zinahitajika kwa watu zilizopotea. Haleluya. Kisha jaribu namna hii, nipite kwenye kona nyingine, na Mungu akusaidie kuwa na masikio yanayosikia. Kanipita kwenye kona nyingine. Tabia inatengeneza maamuzi na matamanio. Tabia inatengeneza maamuzi na matamanio. Tabia inatengeneza maamuzi na matamanio. Na matamanio. Kwa unaweza kujikuta ghafla kule ndani kuna matamanio ya watu ambayo yamepotea ya kiroho kwa sababu ya kukosa tabia ya Mungu. Unajua kuna mabadiliko na tafuta ya Mungu na uyapati, kwa sababu kule ndani tabia inatengeneza kiu. Tabia inatengeneza nini? Kiu. Yaani kuna vitu ambavyo huwezi kutenganisha. Umekutana na mtu mwenye tabia ya uongo. Yaani neno ulifichaga labda na nini sijui. Anatamani kila anachosikia akielewe vizuri. Kwa anaweza kafuatilia mambo kwa msukumo na kwa bidii kweli kweli, na kukusanya taarifa kama mwandishi wa habari ambaye anajitolea. Unajua, ili apate cha kusemea kule ndani, na sio kitu ambacho anajipanga. Kule ndani kuna msukuma akasikilize habari. Kila walipo watu utakuta yupo. Utafikiri kuna kazi ya muhimu anaenda, kumbe anataka kunasa maneno, kurekodi maneno. Unaelewa eh? Nenda kaangalie. Mtu mwenye tabia ya uzinzi hawezi kukaa mahali pamoja. Hatulii. Mwenye tabia ya Uzinzi na uongo hawezi kukaa pamoja. Ukitaka mkalishe akae kwenye kiti masaa 3 au 4, hawezi. Afanye kile hiki, afanye kile, atoke nje. Unaambia toka, ngoja nifike hata ninyoshe miguu hadi pale chini. Naye akaangalia anakoelekea waliko watu, na anajua kama ni mwanaume anajua mabinti wanapatikana wapi. Ghafla anaelekea, akiona mabinti wapo anaenda pale, anajifanya kama anaongea na simu. Ni kitu kiko ndani, hajatoka kwa ajili ya kutongoza, lakini kule ndani kuna tabia ya uzinzi. Unanielewa eh? Tabia inatengeneza matamanio. Kwa huwezi kuwa na matamanio ya Mungu kama tabia ya Mungu ndani haijatengenezeka. Haleluya. Kuna vitu huwezi kuvipokea vya Mungu. Kuna vitu huwezi kuvipokea vya Mungu ndani yako kama tabia ndani haijakaa. Na ndio maana mashindano nani? Watu wanashinda, mbona mimi sisongi mbele? Mbona mimi napata vikwazo? Nina juhudi kweli. Ni kweli una majuhudi, lakini si katika maarifa ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tabia, ule msukumo unatengeneza na maarifa pia. Na ndio maana anatoka kama mzinzi, akifika kule hajajipanga namna ya kutongoza, lakini akifika atapata hapo hapo mstari wa kwanza. Anaweza katoka ni mwongo, amefika kwa watu, atapata njia ya namna ya kuzungumza nao. Itapatikana. Ule msukumo utampa maarifa. Tabia itatengeneza msukumo na maarifa. Sasa najaribu kuona namna hiyo na wewe unajiongeza humo. Usifikiri, unaona kuna mtu anaweza akaenda hata kusuka au akaenda hata kushona nguo. Tunaelewana? Na akasema nataka nguo inayopendeza. Nguo ina nini? Ukimuuliza, ukitazama nguo, ukijumlisha utapata yeye ni nani. Usifikiri kila anayesema inapendeza anataka vile unavyopendeza wewe. Ngoja nijaribu namna hii. Nasema ili Mungu akushepu ni lazima tabia ya Mungu ndani ndiyo itakayotengeneza shepu ya kwako Mkristo. Kuna vitu, hebu nisikilize. Kuna mahali unahitaji kuomba, kuna mahali unahitaji kukaa kama mwana wa Mungu, lakini inakuwa ngumu kwa sababu kule ndani kuna tabia imepungua. Na ndio maana tabia zetu zinasimama kwa sababu hatuko tayari kujifunza tabia nyingine. Tuko pamoja? Sasa jaribu naye. Na ndio maana nikikuuliza, niko kwenye tabia, nikikuuliza ambia kwa nini mambo ya Mungu anafanya, sema we inawezekana, we ni magumu, we haiwezekani. Ambia kwa nini? Tabia inaondoa kutokuwezekana. Tabia inaondoa kutokuwezekana. Hata kama jambo ni gumu, tabia inalazimisha liwezekane. Eh? Si wengine tulie kulia mitaani, kuna mambo mengine unaweza ukashangaa. Unakutana na binti usiku saa 5 usiku saa 6. Nyumbani hawajui kuna geti na walinzi na mbwa mkali yupo. Na geti halijafunguliwa, amepita kwenye ukuta juu na amepanda. Hata yeye mwenyewe ukimrudisha msichana useme apanda, hawezi kupanda tena. Hivi mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Amefanya maamuzi pamoja na kufungiwa, lakini amepata njia na amefanya kitu ambacho hata akili yake inagoma kuelewa. Hata mzazi ukimwambia mtoto wako unajua anatoka usiku anarudi, hawezi kuamini. Anakuambia nina mlinzi. Mimi naona wengine familia zina walinzi, tena walinzi walio wale ambao wanaweo wamekaa na mbwa wakali wapo hapo, lakini anatoka saa 7 saa 8 usiku na kuta yuko nje. Hakuja kuta yuko ndani, amelala usingizi vizuri tu.
Angalia anavyotembea mchana, utafikiri kama hawezi kupanda hata katuta, lakini usiku anaweza kuruka geti ambalo hivi mnaona jaribu kusema. Haleluya. Yapo maamuzi ninatolea katika pande mbili, wewe unaweza kujiongeza mwenyewe. Ninatoa pande mbili uweze kujua. Ukiona kuna matukio unayafanya, kuna mahali unapiga mistari miwili kwamba kuna kitu ndani yangu hakijatoka. Kwa tabia ya Mungu haiwezi kukaa kwa sababu kuna tabia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tabia. Na ndio maana matendo ya Mungu tunapotaka kuyatafakari, tunakomea kwenye tabia zetu. Kwa hiyo zile tabia zetu zinasema hili haliwezekani. Kwa nini? Tabia inatengeneza maamuzi. Tuko pamoja? Tabia inatengeneza maamuzi. Ukitaka kuua maamuzi, ondoa tabia. Kuna watu wao wanazunguka, walikuwa wana utulivu, wanakosa utulivu, lakini nenda kaangalie, baada zikitoka tabia, unakuta ghafla hata kazi aliyokuwa anafanya ameacha, ametulia. Ametulia. Alikuwa anapenda kwenda sokoni, kushinda sokoni, anajikuta ghafla yuko nyumbani. Unakuta ghafla kuna mahali alikuwa kuna mtu anaenda anataka kazunguke tu, unakuta kila siku anaenda Manjera kuzunguka tu. Kuzunguka tu, kuzunguka. Ikiondoka ile tabia, maamuzi yanakufa. Tunaelewana? Kwa kama sehemu ya kupigana ili mahusiano yako na Mungu aanze kuyajenga, cheki tabia ulionayo ndani. Cheki tabia ulionayo ndani. Tabia ulionayo ndani. Tabia ulionayo ndani. Using'ang'ane kupigana na matendo yako. Kwamba Mungu, mimi nataka nikae na wewe. Mungu, nataka nikuelewe Mungu. Nataka nitembee vizuri na wewe. Lakini nenda kaangalie tabia ulizo nazo. Kwa sababu mahali pa kuelewana na Mungu na kutengeneza mahusiano ni mahali pia pa tabia ulizo nazo na tabia ya Mungu. Haleluya. Zikisigana haiwezekani. Kisoma Biblia inasema chuma hunoa nini? Chuma. Zipo tafsiri nyingi za neno hilo, lakini nataka nikwambie tafsiri moja. Chuma kinapokutana na chuma kingine kinajinoa, kinakuwa imara na kinakuwa na ufanisi. Unaelewa? Kinakuwa na nini? Na ufanisi. Kwa nini? Kwa sababu kinaponoana kuna namna mtengenezo kule ndani. Unapotenda kazi na Mungu na kutembea na zile tabia za Mungu, Mungu ni lazima atembee na wewe. Kwa hata kama hakuna kizuizi, zile tabia zina force kufanya yasiyo ya kawaida. Haleluya. Kuna mitazamo mingine hata ungesoma Biblia miaka 500 hauwezi kuibeba hiyo mitazamo. Kuna mambo ndani ya Biblia hata ungefanyaje huwezi kuyabeba. Kwa nini? Kwa sababu utapotaka kuyabeba tabia zako zitakuwa geti ya lile jambo kutokea. Tabia zitakuwa geti. Zitakuwa geti. Zitakuwa geti ndani yako. Zitakuwa geti. Zitakuwa geti. Kwa unaweza ukatafuta adui na usimpate. Unaweza ukatafuta ukasema nina shetani gani ambaye ananizuia? Hakuna shetani, lakini tabia ulizobeba. Sawa? Mbona mambo ya Mungu ni magumu hivyo? Hapana, sio mgumu. Mimi mara nyingi nawaambiaga nini ndio wagumu eh? Kwa sababu msingi juu ya msingi haukai. Unaposema Mungu asiyebadilika kwa sababu ya tabia za kwake, anafanya mengi ambayo ni ajabu. Kwa kawaida anaweza kabadilika, lakini tabia zinamfanya abaki kwenye nafasi ile ile. Haleluya. Tabia. Umeiona namna unavyoshindana na tabia zako? Sio mtu mwingine, wewe. Sio mtu mwingine, wewe. Tabia zako mwenyewe. Kuzifanya tabia zako zianze kufa ndani yako. Kwa sababu mtu anapopokea tabia mpya, tabia aliyonayo inaanza kufa. Ukitaka kuangalia, Tembea na wenye hekima unakuwa na nini? Ukitembea na wajinga, ukitembea na wambea, ukitembea na wazinzi. Kuna watu wapo, unajua si mwingine nisemeje. Hivi kuna tabia tulikuwa nazo huko nyuma za uchawi, tulikuwa nazo na wengine bado wanaendeleza. Haujaienda popote, sawa, lakini umevimba mashavu, unafuta hela, unafuta kitu naweka, na mtu akichukua tayari inahamia kule ile tatizo. Sio uchawi huo, ni experience, uzoefu wa kukaa na wachawi. Kwa hiyo unakuta kuna mambo unaweza kufanya. Uchawi unaambukiza, wapendwa wangu. Wewe hujaona watoto ni watoto wangapi ambao wameenda mashuleni wamerudi ni wachawi wakati walitoka sio wachawi? Nini? Ile mifumo ya tabia, haleluya. Ukisharuhusu ile tabia kwanza kuichunguza, halahala itakuingia. Na ndio maana unapochunguza sana tabia ya Mungu, ghafla tabia ya Mungu itaanza kuingia ndani yako na tabia yako itaanza kufa. Yaani kemea ukemeavyo, mpendo wangu, tabia yako kuna mahali na wewe zisitoke, kwa sababu hakuna kitu kingine. Haleluya. Haleluya. Yaani ningekuwa mwanamke ningesema hivi, nina ndoo ya maji machafu na kuna maji masafi yanatoka, na ninaona kabisa nataka na maji na hakuna kwa kumwaga maji. Nachukua maji masafi na mwagia humo humo ndani, yanapozidi kule ndani machafu yanaondoka, yanabaki masafi. Hivi nimeeleweka? Hata kama mtu alikuwa ni mjinga vya kutosha, akishaanza kukaa na kaanza kuchunguza wenye akili, akili zinaanza kuja, hekima zinaanza kuja. Anachunguza, kuna kupokea kwa sababu najiunganisha. Najaribu kusema namna hii, kujenga mahusiano na Mungu, kuna vitu unapotaka kuvichunguza ndivyo vinaanza kujiingia kwako. Unapotaka kujiingiza ndipo vinakuingia na wewe. Usivyotaka kujiingiza ndivyo haviwezi kuingia kwako. Ndio maana kujenga mahusiano ni swala la mtu, ni swala la mtu, ni swala la mtu, ni swala la mtu. Hutaki, haiwezekani. Kina Petro akasema kama ni hivi mambo ni magumu. Yesu akasema yote yanawezekana kwake yeye aamini. Kuna mambo ukiangalia kwa jinsi ya kawaida hayawezekani, yanakoma, kwa sababu iko imani inayotengenezwa na tabia. Zingatia vizuri hilo. Ipo imani inayotengenezwa na tabia. Sasa wale wapendwa wangu ambao wanapenda kusikiza mapepo, wanapenda kusikiza shuhuda za waganga, wanapenda kusikiza shuhuda zingine ambazo hazina akili, kadiri unavyosikia kuna imani inatengenezwa na tabia unapokea. Kwa nini usikilize sana neno la Mungu? Kwa nini upende kumsikia Mungu? Kwa sababu kadiri unavyosikia, kadiri unavyosikia, kadiri unavyotafuta ile tabia ya Mungu, ni mjue Mungu kwa kujaribu kwa jinsi ya maombi na njia mbalimbali, kusoma neno na kuomba nguvu za Mungu, kuna kitu ndani yako kitaanza kujengeka. Haleluya! Kuna imani inaanza ndani kujengeka. Kuna imani. Tena imani za kitabia ni ngumu kuliko imani zingine zote. Hivyo najua imani ya kitabia ni ngumu kama ugomvi wa ndugu, kupatanisha ugomvi wa ndugu. Ndugu kwa ndugu useme wakae alafu mmalize vizuri. Ni ngumu sana. Kupatanisha, mithali ndio inayosema. Ndugu kwa ndugu wapatane, waelewane wakigombana. Nasema ugomvi wa ndugu ni mgumu kuliko mji, kuliko vita ya mji, kuliko bomba la mji. Unajaribu kusema? Sikiliza. Kama kweli unataka kutembea na Mungu na unataka kujenga mahusiano na Mungu, Angalia kiwango chako unavyokikalculate, unavyojipigia hesabu. Unajua ni lazima utoke mahali uende mahali pengine, sawa? Angalia kiwango unachojichunguza binafsi. Angalia kiwango unavyojichunguza binafsi. Hata kwenye matendo ya Mungu tu, kwenye mambo mengi ambayo yanakukumba, angalia kiwango ambacho unaenacho. Kwa sababu kiwango unachoenda nacho kitakusaidia kuweza kujua distance, umbali kati ya wewe na Mungu. Haleluya. Umbali. Maana upo umbali kwa sababu ya kuto kuchunguza. Semaje? Yakobo 4:7, mkaribieni Mungu na atafanya nini? Atawakaribia. Usipomkaribia? Kwa nini ujichunguze hatua zako? Kwa sababu kama ndani yako unajiona sawa wakati wote, unajiona upo pale pale, manake kuna mahali Mungu yuko pale pale. Kama yuko Dar es Salaam yuko pale pale, wewe uko Mbeya. Hivi unanielewa najaribu kusema eh? Unapojichunguza hatua zako unaweza kuziboresha hatua zako. Unapozichunguza hatua zako unaweza kuziboresha hatua zako. Na kama huwezi kuzichunguza hatua zako, huwezi kuziboresha hatua zako. Lakini bora liende, bora nimeamka, bora nimesali, bora nimeenda kanisani, bora nimetoa. Mkaribie naye atakukaribia. Anaposema mkaribie, manake kule ndani unapochunguza utaona kabisa hapa nimeyumba hatua kwenye njia ya kuelekea kwa Mungu kabla mtu mwingine hajafanya. Sasa yana faida gani haya mtumishi? Yana faida sana. Kama mtu atakuja kukukosoa na wewe hujaliona kosa lako, huwezi kumuelewa au kutii mtu anayekukosoa. Tunaelewana? Kama mtu anasema umekosea, hata kama umetumwa na Mungu, kama wewe unajiona uko sahihi, hautakuwa tayari kupokea kukosolewa. Tuko pamoja? Hautahama hatua. Mkaribieni Mungu naye atakaribia. Kwa kuna njia ya kumkaribia Mungu na njia ya kuwakaribia wengine. Na ndio maana ni lazima ujichunguze ili uweze kujua unaelekea wapi, unachoelekea. Hata kama kuna maombi, hata kama ni neno, angalia namna, jipime mwenyewe, jichekeche mwenyewe ili kusaidie. Unapothibitisha umekanyaga hatua 5, maana na Mungu amekanyaga ngapi? 5. Ukirudi moja unajua kabisa kweli hapa nimerudi moja na yeye amerudi ni ngapi? Nimerudi 5, manake na yeye ana 0 na wewe una 0. Ukimkaribia anafanya nini? Ukirudi nyuma. Na ndio maana Wakristo wengi wanajidanganya, wanasema mimi nina Mungu, kwa sababu haangalii mwenendo wake. Kila mtu ana njia yake na Mungu, sawa? Kila mtu ana mahusiano yake na Mungu. Haya mambo unaweza ukawa unajiona umekimbia, ukiwa unatazama wengine, warokore wengine, unaweza kuona umekimbia sana. Hata mimi kuna mahali nilikuwa nafanya, nilikuwa naona okay, niko mbali sana, niko mbali sana. Nilikuwa naona hivyo, niko mbali sana. Kwa sababu hatua zangu nilikuwa naziona kama ziko 10 kwa wengine, na kumbe hatua hiyo kwa Mungu na mimi na yeye hata moja haijafika. Nasema usipime kwenye kipimo cha watu wengine cha kutembea na Mungu. Jipime kwenye kipimo chako. Jipime kwenye nini? Kwenye kipimo chako. Usijipime kwenye kipimo cha wengine. Wapendwa, hata kula tuko hivyo hivyo wapendwa, eh? Kuna mwingine tonge moja anaona kama ni tonge 10, eh? Kuna mwingine sahani anaona kama ni tonge moja. Lazima ufahamu, lazima ufahamu. Lazima ufahamu. Kwa sababu katika sehemu ya muhimu ni lazima uweze kuijua, uizingatie.
Usianze kutafuta kupapasa. Usianze kusema mbona mimi nimemvuka fulani, mbona fulani yuko mahali, mimi nimejitahidi, mimi nimejitahidi. Kwa kweli katika watu 10 mimi nimesogea. Kumbe kutokana na kiwango cha kwako, hatua 10 za wao, wewe hatua moja bado. Sasa unalinganisha hatua zao na za kwako. Tumetofautiana. Hatua ya kwanza, Mungu alipokuwa anaanza kunifundisha kuombea magonjwa, nilipewa magonjwa sugu. Ilikuwa ndio ya kwanza. Napojifunza kuombea, nilianza kupewa magonjwa sugu yaliyoshindikana. Hii ilikuwa hatua ya kwanza, watu walio paralyze, watu wasiofanya nini, waliovunjika, hivyo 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 hivyo. Ndio maana unaona hata tumisemo twingine utasikia hili likishindikana kwa baraka, kwa sababu kuna namna watu wameanza kunoti, Wameanza kwa sababu wanaangalia matatizo. Matatizo madogo waletagi hapa, sielewi kwa nini. Na kuna watu wamemleta kwenye pikipiki wamembabania, utafikiri anataka kufa. Ndio anamleta. Nasikia mtumishi, nimeleta mgonjwa, si anatembea yuko hoi. Unajua nimekuwa nikiangalia miaka, unakuta naangalia, unajiuliza alipokuwa dogo hawakumleta, walijua, walizunguka, tulienda kwa fulani akaombea ikashindikana, tukaenda kwa fulani, nimefika mahali kwa baraka. Hii ni kwa baraka. Wameshajigawia namna hii na wanasema wazi, hawafichi. Unajaribu kusema hatua za kwako. Na ndio maana watu wengi wanapofikiri wamekimbia kama wengine, nisikize vizuri, wanapofikiri wamekimbia kama wengine, Mungu anapoanza na hatua yao moja, jaribu la kwanza unakuta amekuwa tiki tiki. Sasa nguvu zake zote alijiamini kwa sababu alijipima na wengine, hakujipima kwenye kiwango chake. Sijui naelewa hicho kinachojaribu kusema. Na ndio maana ni lazima ukae utulie, useme Mungu nitengeneze. Jiulize mara mbili, akutengeneze ili ubebe nini? Akutengeneze ili ufanye nini? Tunataka kutembea na Mungu. Mtapotembea na Mungu mna mambo ya kufanya. Haleluya. Mungu anapotembea na Paulo ni tofauti anapotembea na Yohana, ni tofauti anapotembea na Yuda. Na Biblia inasema hata wao wanasema kwamba Paulo mzigo wake sio kawaida, eh? Tunaelewana? Unafikiri hatua yake ya kwanza wokovu wake haukuwa wa kawaida. Ameokoka, anaambia nenda wiki moja anatakiwa kahubiri Injili. Wiki moja anapata majaribu ya viongozi wakuu, wakati wale wengine hawakuyapata hayo. Anashushiwa kwenye vikapu. Alipata majaribu ya kifalme. Nafasi. Haleluya. Na ndio maana ni lazima uangalie hatua zako. Mnaanguka wakati mwingine, mnaiga kwa wengine, mimi nimemshinda fulani. Unaweza ukanishinda mimi, lakini mzigo wako ukawa mkubwa kuliko wa kwangu. Kwa hiyo utanishinda kwa namna kunipima unavyonipima. Lakini Mungu wako anapokuja anakuja sawa sawa na alikuitia nini, ufanye nini, ubebe nini. Kuna vitu vingine kumwambia Mungu hili, anasema hili ni ya kwako, hili ni ya kwako. Mungu sasa hakuna mwingine wa kubeba. Ambia hapana, hili ni la kwako, ni la kwako, ni la kwako. Ukipata nafasi anakuambia hizi ndio. Ukipata mtumishi ambaye anakuwa muwazi kwamba wewe utashughulikia matatizo ya kiasi fulani, mshukuru sana Mungu kwa huyo mtumishi aliyekupa nafasi ya kusema hayo, kwa sababu kuna wengine hawajui. Anaendelea kukanyaga, anasema kwa kweli Mungu nataka nikutumikie, niko tayari. Kumbe hajafika hatua moja, yeye anajiona yuko hatua 100. Siku moja tulikuwa tunasali, tunaendelea kutumika na wengine. Mimi nilifikiri niko kutumika, kumbe niko darasani. Mtumishi mmoja akanipigia simu, tulikuwa karibu sana. Akanipigia simu akasema, mtumishi. Nikasema naam. Sema, nimeona tunamaliza chuo. Na anaanza kueleza nafasi na kilichotokea. Baada ya muda Mungu anaachilia mzigo kwangu. Unajua Mungu anaweza ukatembea naye na akakupa vitu kafikiri unatumika, kumbe anataka kutazama.
Kabla ya Mungu kutembea na wewe, kabla ya kuanzisha mahusiano, atakupa vitu aone uaminifu wako. Hakuna mahusiano, hakuna uaminifu. Uaminifu ni msingi wa mahusiano na Mungu. Uaminifu. Kuna watu wanapendaga kulalamika, kulialia. Uaminifu ni msingi wa mahusiano na Mungu. Ili mahusiano ya Mungu yajengeke ndani yako, angalia kiwango cha uaminifu kwa Mungu. Angalia kiwango cha uaminifu kwa Mungu. Uaminifu kwa Mungu ndani yako. Kuyafanya mambo ya Mungu pasipo kujuta wala kulaumu. Nina vitabu vingi sana, sielewi nitavisoma vyote au baadhi vingine nitaviacha, sijui. Nitamani tusome kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 15 mstari wa 14 na 15. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 14 hadi 15. Unasemaje? Okay. Yesu anatafuta ushirika wa ndani kati ya mtu na Mungu. Anatafuta ushiriki wa kwako. Ushiriki kati ya wewe na Mungu unahitaji uaminifu. Anahitaji mtu atakayemwamini. Mtu asiyelalamika, asiyelaumu. Mtu ambaye yuko tayari kutekeleza baadhi ya mambo. Kuna vitu Mungu anaweza kaachilia kwenye maisha yako makusudi tu. Akakupa tu mizigo fulani, tu kazi fulani, akakupa tu jukumu fulani, ili kuangalia ndani yako uaminifu. Na mengine yanaweza kawa magumu kuliko wewe ambavyo unatazama. Na anajua kwamba yanaonekana ni magumu kwako, na anaamua kuachilia kwako. Lengo anataka kuona kule ndani namna unavyokuwa mwaminifu. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu ameanza tu, anaanza tu. No, ana kipindi cha kutazama. Kipo kipindi cha matazamio, na kipindi cha matazamio ni kigumu sana kwa watu. Haleluya. Omba, omba, nataka unitumikie. Unaomba, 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 unaomba. Ukifika mahali unasema asante Mungu. Ambia sasa inatosha, nataka unitumikie. Unafikiria anataka kutumikia, kumbe anataka kujaribu aone namna unavyotembea. Haleluya. Alichekecha wanafunzi wa Yesu 12, watatu ndo alikuwa kinara. Wangapi? Watatu. Watatu. Kwa nini watatu? Kwa sababu ndani yao hamasa iliyo ndani yao. Sasa nisikize vizuri. Hamasa iliyo ndani yao ya kumchunguza Yesu na kumfuata ilikuwa ni kubwa sana ndani, kiasi cha kutengeneza wivu wa Mungu ndani. Mpaka watu wengine walipokuwa wanahubiri kwa jina la Yesu walikuwa wanawazuia. Haleluya. Haleluya. Ushirika na Mungu. Mungu anataka atembee na mtu atakayemwamini. Ngoja nirudie tena. Mungu hataki kutembea nawe katika mazuri tu, hata katika magumu. Manake kila mahali lazima mpite naye. Sawa? Ingekuwa mbinguni mngepita pazuri peke yake, lakini mko duniani mpendwa wangu, mnapita pazuri na pagumu wote wawili. Anahitaji mtu ambaye atamwambia afu atafanya kwa niaba yake. Sikiliza, yaani kuna wakati Yesu ili aonekane Yesu ndani ya mtu, ni lazima Yesu amwamini mtu ili huyu mtu amwakilishe Yesu. Kuna mtu ananielewa hapa? Kabla ya Yesu kukaa ndani ya mtu na mtu, watu wakasema kwa kweli Yesu yuko ndani ya yule, na Mungu akajitambulisha kama ni Yesu ndani yako, ni lazima Yesu aweze kukuamini wewe, ndipo Yesu aweze kukaa ndani yako na kujitambulisha kupitia wewe. Ukisoma mahali pengine Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Mawakili wa nini? Nafikiri Wakorintho wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa kwanza. Mawakili wa siri za Mungu. Ziandike tu, ziandike. Wewe ni mwanafunzi, ziandike. Ziandike.
Wakorintho wa kwanza nimesema sura ya 4 mstari wa kwanza. Ngoja niangalie nisome mwenyewe hapo. Mtu na tuhesabu hivi, mstari wa kwanza nimeanza wa kwanza na wa pili. Kwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Mawakili wa siri. Wa nini? Sio wa matangazo tu, wa siri, wanaochuja kipi cha kusema kwa kumlinda Yesu na kipi cha kusema ili Yesu ajulikane. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka ushirika ndani ya mtu, ushirika. Anataka mahusiano, anataka akuamini kabla haya yote. Na ili atafute imani ndani yako ni lazima apitishe mahali pagumu na pazuri. Pagumu na pazuri. Na ukiwa vizuri ukawa mgumu sana, maana inabidi akupitishe pagumu kwa muda mrefu, eh? Mpaka useme nimesurrender Yesu. Nimekubali yote. Nimekubali. Zoezi la Musa lilichukua miaka 40. Miaka 40. La Daudi lilichukua zaidi ya miaka 10 na kitu. La Yusufu lilichukua zaidi ya miaka 10 na kitu. Sasa la kwako inategemea namna unavyokubali haraka. Si amekupenda Yesu. Ni lazima akupe mitihani. Kuna namna lazima akupe mitihani. Kuna mambo anayaruhusu utafikiri amekosea. Utafikiri hajayaona. Na unaposema Mungu, Mungu pale kule, ananyamaza kimya, utafikiri amesafiri, kumbe hapo hapo anatazama na kuangalia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu kimeandika. Tapitia kidogo. Kitabu cha Ibrania sura ya 3 mstari wa 7 na 11. Waebrania sura ya 7, sura ya 3. Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 na wa 11. Nini nataka kusema kwenye mistari? Kwa sababu watu wengi wanakataliwa na Mungu huku wakifikiri wako na Mungu. Watu wengi wanatengwa na Mungu na baraka za Mungu, na Mungu hawaambii kama wametengwa na baraka za Mungu. Sasa kwenye mistari hii yako mambo ambayo yameandikwa ambayo ni ya muhimu sana, unapopata nafasi yapitie kwa mara nyingi, juu ya taifa teule la Israeli na kile kilichomkasirisha. Haleluya. Angalia hapa anasema hivi, mstari wa 7 wa Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 na 11. Anasema kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Kumbuka mahusiano yanahitaji moyo, eh? Yanahitaji nini? Mstari wa 10 anasema kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Kutengwa na baraka za Mungu. Sasa inakuwaje Mungu ananitengaje? Kama huwezi kuzingatia kile anachokifanya, uwe na uhakika mtakorofishana kutoka kwenye kile anachokifanya. Sawa? Wakati Mungu anataka, kuna wakati Mungu anataka kusema na mtu wake kwa njia ya kuonyesha matendo yake. Kuna wakati Mungu anasema na mtu kwa njia ya kuonyesha matendo. Yaani anaweza akaachilia baraka, ndiye amesema na wewe vile. Eh? Na wewe ukaichunguza ile baraka ukaona hii baraka kwa kweli ni ya Mungu, sio jitihada zangu. Tunaelewana? Kuna wakati unakuta kuna tatizo limeinuka ghafla, alafu unajijua kipindi hicho ulivyokuwa, alafu na tatizo kakainuka, unajua kabisa hapa Mungu anasema na mimi.
Unajikuta ghafla kuna kitu umekaidi, unashangaa ghafla kuna jambo limetokea. Lile jambo limetokea, nasema kwa kweli hapa niko kwenye adhabu ya Mungu, hapa kuna kosa nimekosea. Zipo njia nyingi Mungu anasema na wewe, na anaweza ukalalamika alafu akakubariki. Unaweza ukalalamika alafu akakubariki. Unaweza ukamchukia alafu akakubariki. Anasema na wewe. Lazima ujifunze hivi vitu. Wakati wa kusikia ni mzuri, lakini wakati wa matokeo yanapokuja utaanza kusema Roma alivyosema na mimi tena, wakati ulikuwa kwenye darasa. Ndiye anasema na wewe sasa. Unaweza ukamchukia Mungu alafu akakubariki. Na akataka ujue kwamba zile baraka zimetoka kwake. Hivi vitabu utaviandika kwa muda wako, utavisoma. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hesabu 14 mstari wa 26 hadi wa 31. Tayari umeshaandika? Hesabu sura ya 14 mstari wa 26 na 31. 14 mstari wa 26 hadi 31. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tuko sambamba? Walimkasirisha Mungu na Mungu aliamua kuachilia baraka kwenye maji ya Meriba. Aliwapa maji wao na hakulalamika Mungu na kusema chochote, aliachilia. Lakini utafikiri wameelewana. Na ndio maana kuna mambo unapotembea na yeye, Mungu alikuwa anazungumza na mimi habari ya watu kulalamika, na Mungu anaamua kuachia kama haoni. Sio kwamba haoni, anaona. Anachotaka kusubiri kule ndani ni kutaka ujifunze kwa matendo kwamba yeye ni mwema hata kama unaona wewe ni mbaya. Haleluya. Ni mwema. Ni mwema. Yeye ni mwema hata kama unaona wewe ni mbaya. Haleluya. Angalia namna unavyonungunika. Mungu alikuwa ananiambia watu wangu wananinungunikia wakiwa ndani kwenye vitanda vyao. Nje wananitukuza, lakini ndani wananinungunikia. Nje wananisifu, ndani wananilalamikia. Nje wanasema Mungu nakupenda, ndani wanasema Mungu nakuchukia. Na anasema mimi naona yale yaliyo ndani. Asante, niko vizuri, niko vizuri. Lakini kule ndani unaposema niko vizuri nje, lakini ndani una makasiriko. Kuna namna fulani kule ndani umemkasirikia Mungu. Haleluya. Kila naona na anapoona uwe na uhakika kabisa kitakutengenezea doa kwenye mahusiano na Mungu. Kitakutengenezea doa unapotembea na Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu namna hii. Wapo watu wanapita kipindi kama cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipofika mahali wamefanya yote, Mungu alisemaje? Alisema warudishe, akawachagulia njia nyingine. Maana ilikuwa miaka miwili walikuwa wamefika tayari na wakaipeleleza nchi, lakini akasema hapana, warudishe tena, warudishe tena. Wamesema ile nchi hatuipendi. Na hicho Mungu alikuwa anazungumza na mimi sana. Watu kusema sikupendi Mungu. Yaani Mungu simpendi kwa namna anavyofanya, lakini nafanyaje sasa? Ndani anapokaa peke yake, kuna mahali ukipita sana simpendi Mungu. Ana mambo magumu. Alafu Mungu anaandika yale. Kuna watu wanakuta walikuwa wanaenda wanaona kabisa naelekea kwenye baraka, anashangaa njia imepinda inaelekea kwenye jangwa tena, unaanza tena upya. Biblia inasemaje? Kwa sababu wamesema hawatafanikiwa. Unajua kuna watu wanasemaje? Kufanikiwa na Mungu ni ngumu sana. Hujaisikia namna hiyo? Kanda anasema kwa kweli kufanikiwa kwa Mungu ni kazi, ni ngumu, haiwezekani kabisa. Mungu anajua haiwezekani. Wana wa Israeli walisemaje? Nchi hiyo ni mbaya. Huko amebeba kichane cha zabibu, watu wa vijana wawili wamebeba. Na makomamanga wamebeba, sema nchi ile ni mbaya, watu wale ni wakatili, ni wakubwa, nyumba. Wakatoa sababu zao. Lakini yeye anasemaje? Ukiendelea kusoma kwenye mstari niliyokutajia, anasema kuna wakati anawapa kile wanachotamani watu na sio wanachoomba. Anaweza ukaomba maombi ya mzigo kwenye chumba cha maombi, lakini kile ambacho kiko moyoni kabla ukiwa nyumbani nje na maombi, ndiye atacho kujibu, wala atakujibu yale maombi uliyoomba mazuri.
Anaweza akakujibu manunguniko akaacha maombi uliyoomba ya rehema na utakaso, si natamani kile nibariki. Akakujibu manunguniko ulionayo. Hebu namna hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rangi nyeupe, ukishatia rangi nyeusi, haijalishi rangi ni ya bluu ni ya kijani, zile rangi nzuri zote, ukishatia rangi nyeusi, ile rangi nyeupe inaondoka. Kwa mambo yako mazuri uliyo nayo, kile nunguniko moja linaweza likachafua hali ya hewa kwenye yale mazuri yote. Maana watu wengi hatujitathmini. Hatujitathmini. Tunataka Mungu tunafikia anatazama, anakaa kwenye chumba cha maombi vile, anakuja wakati naomba ndiye anaanza kusikiliza sasa. Kuna muda hasikilizi maombi, ana muda wake wa kwake wa kutenga unapokuwa umejisahau. Hakwambii wewe usile hilo tunda. Anakusubiri umekula, umejiona uko uchi, umetafuta na majani ya kuvaa, ndiye anaita uko wapi, utafikiri akuone. Yapo makosa tunayafanya yanayoharibu sifa ya Mungu ndani yetu, na tunafanya binafsi kabisa. Yapo makosa tunayafanya madogo madogo ndani, yanaharibu sifa ya Mungu, yanaharibu mpango wa Mungu. Na ndio maana katika manunguniko yako angalia unavyonungunika. Oh, sasa Mungu ni kama hataki kunitumia. Usiseme hataki kunitumia wakati alikwambia nataka kukutumia. No. Usiseme Mungu najua. Sasa zile doubt ulizo nazo, yale vile viulizo ulivyo navyo, Mungu anakutengenezea majibu ya viulizo. Walisema tutaua watoto wetu watafia huko. Yeye akaua wao jangwani, watoto ndo wakaenda kule. Sio tunaelewa kwenye Biblia? Tumesoma wote eti. Kuna wanasema unajua labda kufanikiwa nikiwa mzee. Yaani Mungu labda kunibariki mpaka niwe mzee. Kwa Mungu atageuza njia ya kukupa baraka kwenye ujana, itabidi utumike mpaka kwenye uzee ndipo abariki. Kwa sababu ndicho ulichotaka. Atanitumia labda nikizeka. Utazunguka jangwani, itapofika kwenye uzee ndipo ataanza kukutumia. Kwa utafanya mazoezi mpaka nywele zinakuwa nyeupe. Wapo watumishi ambao Mungu usinisahau uzeeni. Wamepita kwenye maisha magumu, uzeeni Mungu ndiye amefungulia baraka. Uzeeni kabisa, hata meno ya kutafuna nyama hayapo, ndio baraka zinashuka. Angalia sana unavyonungunika ndani. Haleluya. Sielewi kuna mtu ananielewa kile Mungu anachosema. Alipokuwa ananiachilia hili somo, kuna kitu hiki Mungu aliachilia mzigo sana ndani yangu, na ndio maana ni lazima nikirudie kukisema. Angalia, usema, Mungu mbona njia ni ndefu? Ulisema baraka ni mwaka huu, mbona unaonekana bado tena miaka mingine? Nenda kaangalia, kuna mahali wewe mwenyewe ulichepuka ukasema kweli kwa mfumo huu miaka 40 hapa ndo nabarikiwa. Basi Mungu anajua kweli kumbe nataka baraka miaka 40. Ghafla Mungu anapindisha njia, tunaanza moja. Miaka 20 walikuwa wamefika, lakini baadaye wakaanza kulalamika. Aliwatembeza miaka 38 mpaka walipofia wote jangwani, watoto wao tu ndo walifika. Angalia, angalia, angalia. Sasa nakusaidia sasa. Kama kuna mahali ulipokuwa unatembea kwa mujibu wa somo hili na Mungu alichoachilia, ulinungunika na ukaona njia imegeuka, badala ya kupindia kwenye baraka zinapindia jangwani. Rudi kwa Mungu wako kuomba toba, uanze upya mwenyewe ndani. Usijifanye na Mungu wakati mlishaachana. Haleluya. Mungu mnaweza mkaachana na maono anaendelea vile vile. Unashandalize vile vile. Mafunuo yako vile vile. Kuna mahali walipokuwa wamekorofishana Mungu akawakatisha wanapolalamika, akasema sasa kumbukeni kunitolea sadaka za daima na sadaka za kila siku. Yaani akapotezea jambo ambalo wamekosea kwake. Adhabu yake baadaye. Chunga sana moyo wako, chunga sana kinywa chako na mawazo. Kuna watu wanakosoa utumishi wao. Wapo.
Yaani mimi Mungu najaribu kupanda kiutumishi, nimepigana hakuna, lakini wewe mwenyewe unakosoa utumishi wako. Yaani wewe ni adui wa utumishi wako. Sasa kama upendi ukulima na Mungu amekuweka kuwa mkulima, anawezaje kukupeleka kulima? Atahakikisha anakupitisha kwenye njia ngumu mpaka utamani kulima. Umesikia nilichosema? Watu wengi wanazichukia huduma Mungu alizoachilia ndani yao, na wanapochukia zile huduma Mungu anawarefushia njia yao ya kihuduma. Njia inakuwa ndefu. Nitazamage vizuri. Iko hivyo. Yaani Mungu, mwaka wa kwanza ulisema unaninua, mwaka wa pili wewe mwenyewe ulirefusha mpendwa. Kazi ngumu hii. Leo unasema ngumu, Mungu anakuinulia kutengenezea mazingira. Anakuonyesha ugumu wenyewe wa kazi ulivyo. Safari ndefu sana, tutafia jangwani, na ni kweli walifia jangwani. Yaani wengine tutakufa hata tujaziona baraka. Ujue kabisa utakufa na baraka hutaziona, watakula watoto zako na wajukuu. Hivi mnanielewa nyinyi watumishi? Mnanielewa? Maana mtafika mahali mnasema yuko wapi Mungu wetu? Mlishaachana naye mahali. Na Mungu anakusaidia namna hii. Mwingine ndani ameshachoka kusikiliza. Nisikilize vizuri. Kuna mahali umechepukiwa unaelekea jangwani. Karekebisha yule ndani. Simama. Simama. Simama vizuri. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Unajua kuna baadhi ya mambo Mungu anaweza kaachilia ndani ya mtu. Utafikiri ya kawaida tu, lakini baada ya muda. Kwa hiyo uliyesema labda watoto wangu watakula baraka, ujue kabisa watoto wako ndio watakula baraka. Na wewe wale wako wasipotumika, utatumika kwa bidii, juhudi yote na kwa mizigo yote, lakini watoto wako ndio watashiriki. Kwa kama kuna mahali umeharibu, rekebisha. Umesikia nilichosema? Kuna mahali umechafua, tengeneza. Wale ambao walisema Mungu nakupenda na huduma yako naipenda sana, tena kwa furaha ukiwa peke yako, nyosha mkono. Yaani kwa furaha, kwa tabasamu. Nyosha mkono kama upo. Yaani nani mna chuki na huduma zenu? Sasa mnamtaka Mungu mfanye nini? Muishi naye kama nani? Kama mjomba. Wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Bwana ni mtawala. Mabadiliko ndani yako ni lazima. Na Mungu akusaidie. Kama hutatengeneza, hautasikia sauti ya Mungu leo. Hautasikia. Kuna kitu utaendelea kuona kwenye maisha yako. Utasikia harufu ya baraka, lakini baraka zenyewe utaziona. Natamani watu ndani yao waingie kuomba toba kwa Mungu. Ninachotamani. Sasa wewe unayetamani kumshukuru Mungu, mshukuru. Na wewe unaona kabisa uko kwenye tatizo hili, ingia kwenye toba na kumwambia Mungu juu ya chuki yako juu ya huduma yako na malalamiko ulionayo juu yake juu ya huduma. Na wengine amesema kabisa Mungu ananitesa sana na hii kazi. Kazi ipi nzuri? Ya uganga wa kienyeji, ya kuuza pombe, ya uchawi. Nenda kwa moja moja kwa moja kuomba. Unayesikia toba, omba toba. Unayesikia ndani yako kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Nataka kitu cha hiari ndani. Kwa sababu kuna mambo ya kiroho wakati mwingine ni ya mtu binafsi. Ni ya mtu binafsi. Kuna mahali utapita, mimi sitakuwepo. Kuna mahali utapita, mimi sitakuwepo. Ndio. Ndio. Kwa sababu Mungu anajiuliza kama ni kweli ameamua kunipenda, kwa nini hataki kwenda na mimi? Kwa nini ananichukia katikati ya safari? Kwa nini anachukia huduma niliyompa? Nimempa kitu nilichofikiri ni kizuri maishani mwake cha kumsaidia yeye na ndugu zake, lakini anakichukia. Anipendaje mimi Mungu sasa? Ndio. Omba ndani yako kwa mzigo wako.
Kwa sababu utapoingia jangwani ni wewe peke yako, mimi sitaingia. Wala wewe jirani yako atajua. Ndio. Unaweza ukatamani ndugu wakusaidie, hawataweza. Kantareosh. Rehema za Mungu zishuke juu ya mtu. Kuna watu wanaingia jangwani. Kuna watu wamefika Yordani, wanataka kuvuka na kuingia Kanaani, lakini wamechoka. Oh, wametamka maneno magumu juu ya Bwana. Bwana akaona warudishe jangwani. Akaona warudishe jangwani. Yes. Yes. Omba ndani toba. Unayesikia toba ndani omba. Unayesikia toba ndani omba. Kuna manong'ono umenong'ona kitandani, Bwana amesikia. Kuna manong'ono umenong'ona kwenye kitanda, amesikia. Amesikia. Umesema Mungu hakupi hata nafasi wala raha. Amesikia, amesikia, amesikia. Na anakuonya kabla hajaamua maamuzi yake. Anataka utengeneze kabla hajakukataa. Kabla hujaingia jangwani ukateseka jangwani. Kabla hujapita mahali ambapo hukutakiwa kupita. Ndio. Karibu. Ndio. Ndio, ndio. Omba ndani yako. Omba, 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 omba. Omba. Nafasi ya utumishi Mungu aliyokupa ni ya kipekee. Lazima uitazame kipekee. Lazima uitazame kipekee. Damu ya Yesu ikusaidie kuondoa hizo hatia. Umehangaika miaka 5, miaka 10 kwenye wokovu. Wengine miaka 20 unahangaika tu kumtafuta Mungu. Leo uanze kurudi tena akupe tena miaka mingine mizima. Oh, wakati Mungu alitaka akupe baraka mapema. Kule ndani hakujabadilika. Tafuta mabadiliko ya ndani. Yes. Ndio. Alikupenda, ndio maana alikupa nafasi. Kwa nini sasa unamchukia? Kantari Kantari ni man. Yes. Yes, yes. Yes. Ndio, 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 ndio. Omba toba. Unasikia kwamba toba kwa Mungu wako. Omba toba na kumwahidi kubadilika ndani yako. Omba toba na kusikia ndani yako kugeuka kwenye hizo tabia zako ulizokuwa unanungunika kitandani. Karibu. Damu ya Yesu inenayo mema inene kwa ajili yetu. Wewe ni Mungu ufutaye makosa kwa ajili yako mwenyewe. Rehema zako zishuke kwa ajili yetu. Rehema zako Bwana zishuke kwa ajili yetu. Rehema zako Bwana zishuke kwa ajili ya maisha yetu. Rehema zako Bwana zishuke kwa ajili ya njia zetu. Ni kweli Bwana umesikia manong'ono. Umesikia tunavyokunung'unikia mioyoni. Umesikia wewe tunayosema mioyoni mwetu. Na yamekukasirisha. Yanasababisha kwa sababu tuko kinyume na wewe, na wewe uende kinyume na sisi. Mungu tukumbuke tena. Mungu tutazame tena. Mungu tuinue tena. Mungu tukumbuke tena. Mungu achilia hiyo dhambi. Mungu achilia huo uovu ndani yetu. Mungu achilia ndani yetu. Achilia. Achilia. Achilia Bwana. Achilia hiyo dhambi. Achilia Bwana. Rehema zishuke. Rehema. Rehema kwa watoto wako. Rehema kwa watumishi wako. Rehema kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Wewe ni Mungu wetu, hatuna mwingine. Tusaidie. Tusaidie katika hili. Tusaidie katika hili. Tusaidie.
Tusaidie. Tusaidie. Tukumbuke. Kantareus. Rimandarawasia. Damu yako inenao mema inene kwa ajili yetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya njia zetu. Damu yako inenayo mema inene. Yes. Yes. Hasira zako zisiwake kwa ajili yetu. Hasira zako zisiwake kwa ajili yetu. Mapenzi yako yatimie kwa ajili yetu. Mapenzi yako yatimie kwa ajili yetu. Mapenzi yako. Mapenzi yako. Urimandiribush. Kanta rikukurama. Rimandiribushike. Yes. Yes. Karibush. Taka nikaombe kwa ajili ya sadaka. Yes. Uribushi ndiribushi man. Kanta rabush. Rimandarawasi. Baba yangu asante. Wewe ni Mungu. Tunaenda kuinua sadaka yako. Sadaka zetu. Ukaitakabari sadaka leo. Ukaitakabari sadaka leo. Ukabariki mioyo yetu. Ukatukumbuka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya hai. Kandare ushi. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Karibu kwa ajili ya wimbo, karibu kwa ajili ya utoaji.